Kwanza ningependa kushukuru community ya Audhak ambayo wako hapa kwa kukuwa na utulivu na subra baada ya mtu yao kufa. Asanteni sana.
Kwa sababu ya ile mavazi amevaa, kwa sababu ya ile lugha anaongea, kwa sababu ya vile yeye anaomba.
Today we are actually holding a stakeholders meeting, and these stakeholders are actually have been invited by the county government.
Naam, asante sana mtazamaji wa Headmaster Network kwa sababu ya kuendelea kutegea masafa hayo, na leo tunakujia moja kwa moja na tuko tunajadiliana hapa na kuulizana maswali tofauti kuhusiana na kaunti yetu ya Isiolo. Pale kuna hii video ya gavana wa kaunti ya Isiolo Mheshimiwa Abdi Guyo akizungumza katika eneo la Garbatula na akaweza kujadili na kuhoji ya kwamba hii lineup yake ndio itashinda mwaka 2027, na wale ambao bado hawajaweza kupata hiyo habari waitafute na waipate. Sikiliza alichosema gavana.
Na pia ningependa kuchukua hii nafasi kushukuru gavana wa kwanza wa jimbo ya Isiolo, Godhana Adi Doyo. Asante sana Gavana Doyo. Pia ningependa kushukuru Mama County Mheshimiwa Mumina Bonaya Golo. Asante sana. Na pia ningependa kuchukua hii fursa kushukuru Spika wa Bunge ya Isiolo, Spika Wahed Abdullahi Banticha. Sini sawa watu ya Garbatula? Iko vijana wengine nilikuwa naona pale women rep wakiongea walikuwa nakosa nidhamu. Hapo hapo kwa kona. Nataka kuambia watu ya Garbatula, tabia kama hiyo siku nyingine msifanye nini? Usirudi. Kama unakuja kukosa nidhamu kwa mkutano wetu, kaa kwa boma yako. Ngoja candidate yako afanye nini? Akuje, umupigie mako. Tumeelewana? Hiyo tabia mbaya lazima watu waache. Tumeelewana? Kama hutaki mtu, kaa kwa boma yako. Hii iko hapa ni line up yangu. Tumeelewana? Na mimi sina shaka 2027 wote watarudi. Tutashinda mapema. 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 Tumeelewana? Hii iko hapa ni line up yangu. Tumeelewana? Na mimi sina shaka 2027 wote watarudi. Tutashinda mapema. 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 Tumeelewana?
Na baada ya kupata hiyo video, kulingana nawe mtazamaji na msikilizaji wa Headmaster Networks, unasemaje? Swali ambalo nakuuliza na maswali ambayo tutakuwa tunaulizana hapa kila asubuhi ni je, kulingana nawe, tathmini, darubini ambayo umepiga pale, unaona kana kwamba hii lineup ya governor itaweza kushinda mwaka 2027? Tunazungumza kuhusiana na governor mwenyewe atakayekuwa anawania wadhifa wa ugavana katika mrengo ambao unaongozwa na Governor Abdi Guyo aka Kayombotole. Yeye mwenyewe atakuwa kwenye kiti cha governor. Kuna wale ambao wanasema two term kwake governor. So kuna lineup inaongozwa governor ni Mheshimiwa Abdi Guyo, alafu senator atakuwa ni aliyekuwa governor wa kwanza kabisa wa kaunti yetu ya Isiolo Mheshimiwa Doyo. Alafu pia tutakuwa na women rep Mumina Bonaya, pia anasema ni two term. Kuna MP wa Isiolo North Mheshimiwa Samal pia anaupigia upato, na pia tunazungumza kuhusiana upande wa kule South. Bado sijajua ni Banticha ama ni Koropo, lakini sana sana wanasema Banticha ndiye atakuwa anasimama upande ule. Msikilizaji na mtazamaji wa Headmaster Network, swali langu ambalo nakuuliza asubuhi ya leo, hii lineup unaiona namna gani? Upande ule mwingine bado hatujajua, by the way, hatujajua upande huo mwingine wamejipanga namna gani, sababu lineup yao bado hatujaipata. Yaani tunajaribu kuitafuta tafuta tuone kama tutaipata hiyo lineup because sijui kama Senator Dulo bado anawania wadhifa wa ugavana, Speaker MRQ bado hatujajua yuko wapi.
We are still waiting ndio tuweze kujua na kuelewa haswa wamejipanga namna gani. Kwa hivyo asubuhi ya leo mimi nakuuliza upande huu wa governor, sababu lineup already iko na amesema ya kwamba hii ndio lineup ambayo inachukua 2027. Akasema watachukua mapema. Amesema mapema ndio best. Wamesema wanaibeba mapema. Sasa wewe hii lineup unaiona namna gani? Ni lineup ambayo itabeba? Ni lineup ambayo itabeba? Maoni yako ni yepi? Tukusikilize tu hapa. Andika hapo kwenye comment section pale uweze kutueleza pale maoni yako ni yepi kuhusiana na shughuli nzima hii ya 2027. Gavana mwenyewe amesema, wewe unasemaje kuhusiana na swala hilo? Sema nasi hapa. Hujambo, nakutakia siku njema. Tasoma comment za kwako baadaye, na najua pia gavana mwenyewe pamoja na wenzake watasoma comment za kwako. Hujambo.